Mkikosea hapa, kama nilivyosema mwanzo, kazi hii ya sensa inaweza isitekelezwe kwa ufanisi mkubwa sana kama tunavyotarajia, na viongozi wetu wanatarajia kwamba sensa ya mara hii itafanyika kwa ufanisi mkubwa, na ili kufanyika kwa ufanisi mkubwa tunawategemea nyie. Nyinyi ni chosen one. Katika historia siku moja itasema kwamba mwaka fulani Tanzania ilipofanya sensa ya watu na makazi ya aina fulani na digital, waliogawa maeneo alikuwa ni fulani na fulani na fulani. Ninyi ni vijana, lakini kesho kutwa mtakuwa ni wazee katika nchi hii. Kwa hiyo mnajitengenezea, badala ya kuwatengenezea watoto wenu, mnajitengenezea hatima nzuri nyinyi wenyewe. Kwa hiyo tunachotaka ni kazi kwa ufanisi, mfanye kazi kwa bidii, mtumie utaalamu, muwe na nidhamu, ili kazi iliyokusudiwa ifanyike katika hali ya juu sana. Na sisi tunatarajia, nafikiri tulikuwa wakati tunazungumza na nyinyi tulipokuwa tunakusanya kwa ajili ya mafunzo, tumewambia mengi, na kwa sababu hatujapata malalamiko, tunategemea kwamba kazi hii mtaifanya kwa ufanisi mkubwa na kwa juhudi kubwa kama mlivyofanya katika maeneo mengine. Huko mlivyokwenda mmejumuisha nini? Nasema kwamba uzoefu mlioupata katika mikoa mbalimbali sasa mnautumia katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu tunajua kwamba Dar es Salaam ni kiboko. Kwamba itafika pahala lazima tutumie uzoefu, nguvu, ujuzi, maarifa tulokusanya ili kuweza kufanikisha kazi hiyo. Kwa hivyo mna jukumu kubwa sana la kufanikisha kazi hii kwa utaalamu, kwa busara, kwa nidhamu, ili malengo yaliyokusudiwa yafanikiwe. Na malengo yenyewe ni kwamba sensa sasa iweze kufanikiwa, enumerators watapokuja sasa kukaa, kusije kutokezea mgongano wa ramani na mgongano wa kazi, ili ule usahihi upatikane, tupate idadi sahihi, makundi sahihi, kazi sahihi, shughuli sahihi na huduma sahihi. Kwa hivyo nawashukuruni sana kwa kazi nzuri ambayo mliofanya, na matarajio yangu makubwa kwamba mtaendelea kufanya kazi na mtakuwa mfano kwa wengine. Na nipelekeni salamu kwa vijana wengine ambao sikupata kuwaona.